Naitwa Hassan Juma, msemaji wa timu ya Polisi Tanzania. Tunakwenda katika mchezo dhidi ya Simba, mchezo ambao kwetu sisi tunauhesabu kwamba ni sehemu ya mchezo kama michezo mingine kutafuta alama tatu. Katika football kuna matokeo aina tatu: kufungwa, kwenda sare na kushinda. Na ukifungwa umedondosha alama tatu, lakini ukipata matokeo maana yake pia umepata alama tatu, na ukitoka sare maana yake umeenda kugawana alama moja moja. Tunakwenda katika mchezo wa kesho Jumapili tukiwa na malengo na dhamira moja, kwenda kutafuta alama tatu tukiwa tuko nyumbani. Ni safari ya mechi zisizopungua 7 za mzunguko wa pili katika dimba la nyumbani. Katika michezo hiyo ya nyumbani, mmoja mchezo huu tunaenda kucheza nyumbani ni dhidi ya Simba, lakini tushacheza mchezo mmoja dhidi ya Ruvu Shooting na tukatoka sare ya kufungana goli 1-1. Kwa tunapokwenda katika mchezo huu ambao kwetu sisi tunachukulia kwa uzito wa kipekee wa mapambano kutafuta alama tatu, tumeweka dhamira moja tu kwamba tulifungwa Dar es Salaam na Simba mchezo ulioisha kwa kudondosha alama tatu kwa goli la jioni. Wanakuja kwetu, wanakuja katika dimba la Ushirika, dimba ambalo tutakuwa nyuma mashabiki wetu. Tumedhamiria kwenda kutafuta alama tatu na sisi tumedhamiria kwenda kuwapa furaha mashabiki wetu. Hatuna hofu na Simba, hatuna hofu na Simba wala tuwahofii kwa sababu wamepata matokeo katika mechi ya mwisho kwamba atakuja kutufunga nyumbani. La hasha, niseme kwamba siku ya kesho tunarudi kivingine. Mwalimu wetu ni mwalimu ambaye anajua mbinu za kimichezo, anajua mbinu kusoma timu pinzani na anafahamu anapokwenda kucheza timu pinzani apambane nayo vipi. Kwa kuelekea mchezo wa kesho, tunashukuru Mungu kwamba vijana kama unavyoona idadi kubwa wachezaji wetu walikuwa majeruhi wamerejea katika kikosi chetu, kwa tuna majeruhi katika kikosi chetu. Lakini niwaambie tu kwamba ni wakati ambao ukifika kwamba kifo hakikopeki. Ilikuwa kifo chao kiwe tarehe 15 hapo awali, katika ratiba ya awali mama ilikuwa imetolewa na bodi, lakini haikuwa hivyo, ikapelekwa mbele ikawa tarehe 27, tarehe 27 nako ikasogezwa mbele, ikafikia hatua sasa mechi inakuja kuchezwa tarehe 10, tulikuwa tufahamu itachezwa lini. Imefika wakati kwamba ni tarehe 10. Kwa ilikuwa tu ni kumchelewesha marehemu azikwe kaburi gani haijulikani. Kwa imefika wakati tarehe yake ya kuitikiwa kifo chake imefika. Kesho katika dimba la Ushirika majira saa 10, mashabiki wetu waje kwa wingi, waje kuona namna gani ambavyo tunakwenda kumshonea sanda kama alomshonea mwenzake pale Mkwakwani Tanga. Yeye alimshonea Costi sanda futi 2-1. Kwa na sisi pia tunaenda kumshonea sanda ile ile kulipiza kisasi kwa kuwapa furaha mashabiki wetu wa kanda ya kaskazini. Kaskazini hiyo ni tuna umoja wetu wenyewe ule. Ukihesabu mkoa wa kaskazini maana ni pale pwani ya kaskazini kwa Tanga, Arusha, Manyara na Kilimanjaro. Kwa ile aibu waliopata wenzetu kufungwa 2-1, hatutaki rudi nyumbani kwetu akaondoka wanajitamba amechukua alama 6 kaskazini. Kwa alama 6 niwaambie kwamba kaskazini wasahau. Wamechukua alama 3 pale Tanga, kwetu watakuja kutupa alama 3 ambazo itakuwa ni furaha kwa wana kaskazini wote kwa ujumla wake. Hatuna shida katika miundombinu ya uwanja, iko vizuri, viingilio vimewekwa mapema kabisa hadharani shilingi 10,000 kwa mzunguko, lakini jukwaa kuu shilingi 10,000, 20,000. Kama huna N card ni 21, kama huna kadi N card vivyo ni 11,000. Kwa hiyo kama una N card yako anza kununua tiketi yako mapema ili uweze kuja kuona burudani ambayo itakwenda kuonyeshwa kesho katika dimba la Ushirika. Tunakwenda kulipa kisasi. Unaweza kuuliza kwa nini, lakini labda nikwambie tu kwamba tumekuwa hatuna matokeo mazuri nyuma kwa Simba, na watu wanaweza kusema kwamba hujawahi kumfunga Simba, lakini Polisi pale alikuwa hajawahi kufungwa na KMC, lakini msimu huu kafungwa na KMC. Polisi alikuwa hajawahi kumfunga Azam, lakini msimu huu kamfunga Azam mechi zote mbili, nyumbani na ugenini. Kwa ule mwiko ambao tuliovunja katika dimba la Ushirika kwa kumfunga Azam mechi yetu ile awali kwa goli 2-1, basi zile zile tumeangalia namna gani ambavyo tunaweza tukazirudisha, tukaenda kuwafunga wale jamaa wanaotokea Kariakoo wajiita Simba. Mimi nikiwaambia Simba huwa nashangaga sana wasema eti Simba Simba, ushawahi kuona Simba Kariakoo? Wewe unajua mtoto wa mjini, mnakaa mjini nyote nyinyi. Toka umezaliwa mpaka umekuwa ushawahi kuona mnyama aitwa Simba Kariakoo? Ukiona basi Simba basi jua ni Dar es Salaam Zoo kule, tena Simba lenyewe anayekula pumba. Pumba anakula sasa nyuki ya mashineni. Simba yote ukiona Dar es Salaam basi ana tofauti na nyuki ya mashineni.